Aisha anaulizwa vipi tabia akhlaqi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidati Aisha asema kana khuluquhu alquran, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tabia yake ni Qur'an. Sasa je, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kana ashaddu tawadhu'a wal ibtihal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kunyenyekea sana. Sasa je, sisi ukinyenyekea ndio umepotea, si ndio? Na ukiwa kiburi ndio una Uislamu kweli kweli? Hapana, Waislamu tunatakikana tuwe wanyenyekevu mno, tuwe wanyenyekevu kwa viongozi wetu, tuwe wanyenyekevu kwa kila mtu. Huwezi kusema mimi nimemshika Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallama, halafu ikawa unawadhereu watu, unawadhereu wazee, unawadhereu mashehe. Huwezi kuwa ni mtu ambaye kwamba umeishika dini kweli kweli. Huu mwezi utupe kweli ucha Mungu, kama tulivyoambiwa, kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga kama ilivyofaradhishwa kwa nyumati zilizotangulia. Lengo na makusudi ni nini? La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Sasa je, Ramadhani inaingia, je, tumepata ucha Mungu? Tujitathmini katika nyoyo zetu, maana Waswahili wanamsemo asema nyota njema huonekana asubuhi. Ni msemo huo, lakini una maana zake kubwa pia. Je, sasa hivi ndio mwanzo wa Ramadhani. Je, nafsi yako inaanza kupata uchamungu ama nafsi yako bado haipati uchamungu? Ni ipime nafsi yako mwenyewe. Lakini Ramadhani tunatakana tujitahidi sana kuifunga hii Ramadhani, kwa sababu imefaradhishwa kwetu sisi, imefaradhishwa kama ilivyofaradhishwa katika nyumati zilizotangulia. Hapo unaweza kujenga swali, je, nyumati zilizotangulia nazo zilikuwa zikifunga kama sisi? Je, zilikuwa zikifunga kama sisi? Hapana. Hapa wanazuoni wa balagha kuna kitu kinaitwa hii kafu hapa, kama hii kafu hapa ni ya atashbihi, inafananiza. Sasa wanazuoni wa usuli wana msemo, wanasema al-ishtiraku fil wasfi la yaani istiwa fil maratib, kushirikiana katika sifa haimaanishi kwamba daraja zinalingana. Nyumati zilizotangulia zina sifa kama ya kwetu kufaradhishiwa funga, lakini haimaanishi funga yao na ya kwetu ni sawa sawa, na wala pia haimaanishi malipo yao na ya kwetu ni sawa sawa, bali sisi malipo yetu ni makubwa sana, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Rajabu shahrullah, ule mwezi wa Rajabu ule ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, wa Shaabanu shahari, na Shaabani ni mwezi wangu mimi, wa Ramadhanu shahru ummati, Ramadhani ni mwezi wetu sisi umati wa Muhammadi. Je, sasa huu ni mwezi wetu sisi, kwa maana ni mwezi wetu sisi wa kuchuma thawabu, ni mwezi wetu sisi wa kuweza kusamehewa madhambi yote yaliyotangulia. Sasa je, matendo yetu yanatupelekea kweli kusamehewa madhambi yetu yaliyotangulia? Ni lazima tubadilike, tutende mambo ya kheri kweli kweli. Na pia hatukukalifishwa kwamba sasa hata kama waumwa wewe wafunga tu. Hapana, kama waumwa usharuhusiwa wewe kufungua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya inayofuatia Katika Suratul Bakara ya 184 asema ayyama ma'dudati, ni siku zenye kuhisabika tu katika hiyo Ramadhani. Faman kana minkum maridha au ala safari, yule ambaye kwamba katika nyinyi atakuwa ni mgonjwa au yuko safarini, faidatun min ayamin ukhra, basi yeye anaruhusiwa kula katika huo mchana wa Ramadhani, atalipa katika masiku mengine. Usharuhusiwa wewe, na sio waumwa tu basi wewe hutaki kusema mimi nitafunga tu maana mimi mcha Mungu sana. Hapana, hapana. Mtume kuna safari moja aenda vitani, kuna watu wamebebwa mabegani mwa watu. Mtume akauliza wale wana nini? Wanasema wamefunga. Mtume akasema laisa minal birri asiyamu fi safari, si wema kufunga safarini, acha. Wewe ushapewa ruksa kufungua, wajilazimisha nini? Ndipo wanazuoni wafiki wakasema labda kama mwenyewe una uwezo haya, lakini wajijua kabisa mimi sina uwezo, wajilazimisha nini kujitafutia matatizo bure? Wajua kabisa mimi ni mgonjwa, wajilazimisha nini uendelee kujipatisha matatizo ambayo kwamba yatakupelekea kuangamia? Wala talqu aidiakum ila tahluka, msipeleke mikono yenu katika kufanyaje, kuangamia. Hapa kumetumika watu wa balagha wanasema kuna istimalul juz'i bimaana alkulli, kuna kutumia sehemu lakini unamaanisha kitu kizima. Hapa Mwenyezi Mungu amesema msipeleke mikono yenu katika kuangamia. Sio mikono tu, ni mwili wako mzima utakiwa upeleke katika madhara. Ukishajua hili jambo litanipelekea mimi kudhurika, usifanye. Wewe wajua waumwa, ukifunga utapata madhara, acha kufunga. Utakapopona utaweza kulipa. Lakini kama maradhi yako ni hivyo, hayaponi, hayaponi, basi kila siku lisha kibaba cha chakula, wape maskini waweze kula, wape mafakiri waweze kula, wape mayatima tunawasahau sana, wape wale wengine twafikia, wengine wanafikia mpaka kuwatesa mayatima, ili hali ilikuwa ni watu ambao kwamba tuwe karibu nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana wakafilul yatima kahataini fil janna, mimi nitakuwa pamoja na anayemlea yatima peponi. Haya, fursa kubwa kiasi hicho twaikosa. Mayatima tuwe karibu nao sana, na yatima ni yule ambaye kwamba bado hajabaligh. Akishabaligh huyu si yatima tena. Yule ambaye kwamba bado hajabalighi na pia hana uwezo, huyu ni yatima, huyu tunatakiwa tumlelee. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio mwezi wa kuchuma, tujitahidini kuweza kuchuma. Mimi nisingependa kurefusha sana, nitaje tu kitu ambacho kwamba pengine tunaghafilika nacho kuweza kukizingatia, na pia kama usipoweza kukinakili hapa hapa, kwa wale ambao kwamba wanakijua mimi nakumbushia, lakini kwa wale ambao kwamba hawajui, nikitaja hapa usipokikumbuka vizuri, utamfuata shekhe aweze kukutajia tena uweze kunakili vizuri ili uweze kukizingatia. Funga huwa ina nguzo zake na ina mubtilati zake. Funga ina nguzo zake ambazo kwamba inaifanya ile funga, zinaifanya ile funga iweze kuswihi. Lakini pia ile funga ile ina vibatilishi vyake, vikiingia pale basi funga huna tena. Wawezekana mwenyewe saa 9 saa 8 ushaiacha zamani, funga huna. Kitu nguzo ya kwanza katika nguzo za funga ni ania, ni nia. Hicho ndio kitu cha kwanza, nia. Huwezi kufunga huna nia, wasema mimi ninafunga, huna funga. Sharuti utie nia, na nia hiyo ulale nayo, ulale nao. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ambaye hajalala na nia funga hana. Sharuti ulale nayo.
Na ile nia wakati wake ni kuanzia jua likishazama tu watu wanafuturu pale, waruhusiwa kutia nia. Mwisho wake ni jua ni nini? Ni wakati kukichomoza alfajiri ya kweli. Hata pale adhana ya kwanza inaadhiniwa pale, bado muda wa nia unao. Kama usiku hukupata muda wa kuweza kutia nia, unasikia adhana ya kwanza inaadhiniwa pale, basi tia nia pale. Lakini nguzo ya pili ni watarkul muftirati, na kuacha vyenye kufunguza ambavyo tutavitaja. Nguzo ya tatu ni aswaim, ni yule mfungaji. Nguzo hizi tatu kila mmoja anaweza kuziweka. Nia usiisahau usiku, usisubiri asubuhi, haitiwi asubuhi. Lakini kitu cha pili, kuacha vinavyofunguza vyote ambavyo kwamba tutavitaja hapa. Kitu cha mwisho ni yule mfungaji mwenyewe. Mfungaji mwenyewe ana uwezo, awe na uwezo wa kufunga. Vibatilishi vya funga viko 11. Vingine pengine unavijua au unavikumbuka, vingine ushavisahau sahau, tunavitaja. Kitu cha kwanza ni dukhulu shay ila ma yusamma jaufa, ni kuingia kitu mpaka tumboni kupitia katika matundu yaliyofunguliwa haya. Kikiingia kitu basi umefanyaje? Umefungua kupitia katika matundu haya yaliyofunguliwa. Nitakuja kueleza kuhusu suala la kupigwa sindano. Sasa waumwa ukapigwa sindano, umefungua hujafungua, nitakuja kutaja mwisho. Lakini kitu cha pili ni walqai'u, matapishi, kutapika. Ukajitapisha kwa makusudi, funga huna, labda ikiwa umetapika bahati mbaya, hiyo haina shida. Lakini kitu cha tatu ni aljimau, kujimai, ukamwingilia mkeo au ukakiingilia kitu chochote kile. Sasa ima ni mwanadamu au ni mnyama, lakini madamu umejimai, funga tena hapo, ushaachana nayo. Kama ni mkeo, kama umemwingilia mkeo mchana wa Ramadhani, basi itabidi ufunge baada ya Ramadhani kumalizika, itabidi ile swaumu uliyobatilisha pale uilipe, lakini pia itabidi tena ufunge miezi miwili yenye kufuatana. Lakini ikiwa utashindwa kufunga miezi miwili yenye kufuatana, basi inabidi cha kwanza ni kuacha huru mtumwa. Hilo ndio jambo la kwanza. La pili, umeshindwa kuacha huru mtumwa, watumwa wenyewe hamna sasa hivi, kama wapo bado sijajua kwamba wako nchi gani. Lakini kitu cha pili ufunge miezi miwili yenye kufuatana. Kitu cha tatu ni wanasema kulisha maskini 60. Kila maskini utamlisha kibaba kimoja kama utakuwa umemwingilia mkeo mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo hiyo ni nguzo ya tatu, ni kibatilishi cha tatu. Kibatilishi cha nne ni kutokwa na manii kwa kule kugusana na mkeo kwa matamanio, ikawa mpaka ukatokwa na manii. Saa nyingine mtu aweza kutokwa na manii, pengine hajagusana na mke wake kwa matamanio, basi hapo saumu haikubatulika. Sasa sijajua imemtokaje, watu wanajua wenyewe. Usije ukasema ishabatilika, haikubatilika. Lakini kitu cha tano ni waljunun, kuingiwa na wendawazimu. Mtu itakapokuwa akaingiwa kidogo, akili zimeruka, au masala ya kibinadamu. Usiseme sasa mimi nina akili yangu timamu. Hapana, yaweza ikakutokea. Basi akili zikirudi, swaumu ishabatilika. We kitakachofuata hapo ni kujizuia tu, usile, lakini ile funga hutoihesabu. Lakini kitu cha sita, asukuru, kulewa. Ukilewa sijui umelewa labda sijui umevuta umefanyaje, funga hapo tena hakuna. Lakini kitu cha nane ni alghimam, kuzimia. Hapa kwenye kuzimia kuna utofauti.
Waweza mtu akazimia funga yake ikawa ipo, na waweza ukazimia ikawa funga hakuna. Kuzimia ambapo kwamba funga itabatilika ni kule ambapo kwamba umezimia tangia alfajiri mpaka jua linazama, hapa funga tena. Lakini kama ulizimia baadaye ukazinduka ukapata hata ni lahadha tu katika mchana wa Ramadhani, hata muda kidogo tu, basi funga hapo bado unayo. Labda kama ulizimia mazima, wajua pale kwenye kutokwa na akili unaambiwa umefungua kwa sababu gani? Kwa sababu saa nyingine unaweza ukala hujui, alafu ukawa hujui kwamba umekula. Sasa kuondosha shaka umefungua. Lakini kwenye kuzimia, mtu akizimia afungua saa ngapi? Ala saa ngapi? Hawezi kula. Kwa hivyo huyu sasa akaambiwa huyu kama atazimia lakini akazinduka katika mchana wa Ramadhani, basi funga yake ipo. Lakini kama itakuwa imepitiliza mpaka watu wanafungua ndo wanazindukana, funga hana, kwa sababu hakupata ile funga ile kile kinachotakana katika funga hakukipata. Lakini kitu cha tisa ni arida, kuritadi. Ukitoka katika Uislamu ukirudi, hata umerudi hapo hapo, umetoka katika Uislamu umerudi, funga huna. Lakini kitu cha tisa ni alhaidhu. Arida ni ya nane. Alhaidhu, mwanamke akipatwa na hedhi funga hana, hata kama alikuwa akafunga, akishaziona siku zake basi funga hana, anatakiwa ahesabu kwamba ile atakuja kuilipa. Lakini kitu cha mwisho ni anifasu walwilada, ni nifasi na kuzaa. Mwanamke akiwa na nifasi hana funga, haruhusiwi kufunga. Mwanamke akizaa, alikuwa na mimba akazaa, basi funga hana. Kwa hivyo vitu hivi 11 hivi vinazifanya zile funga ziweze kubatilika. Hata kama ulikuwa umefunga, vikikupata hivi funga huna. Nadhani ni hayo ndugu zangu Waislamu, ili funga zetu ziweze kuswihi vizuri, lazima tuweze kuyazingatia hayo vizuri. Kama ilikuwa umesahau sahau, basi itakuwa tumekukumbusha. Kama ilikuwa unajua, basi ndio tumekuzidishia kuvikariri vizuri. Maanake katika zile vile vitabu vya adabu tukisoma tunaambiwa mwanazuoni, ili aitwe huyu ni mwanazuoni, basi asikilize kitu mara 2000, na hata kama akikisikia mara 2000, basi akikisikia tena awe na hamu ya kukisikia, kana kwamba hajawahi kukifanyaje kukisikia. Lakini ikishakuwa umesikia mara 2000 na huna hamu tena ya kukisikia, unasema nishakijua hicho, basi wewe unatoka katika watu wanaoitwa wasomi, unarudi katika watu wanaitwa mbumbumbu. Kwa hivyo tutakuwa tumekumbushia, lakini wale ambao kwamba pengine utakuwa umevisahau sahau, usione aibu, usione haya, mfate shekhe hata kwa siri, atakuandikia moja mpaka mwisho, utaweza kuvizingatia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpoteleza.